Nafasi chache aliyopata kwa kweli inakuwa ngumu sana. Kama tuna katika mpira tunaambiwa tupeane muda. The way Dube unaona alivyoanza, alianza vizuri wakati wa pre-seasons, alifunga magoli mpaka hii ngao ya jamii alifunga magoli. Wakajua Dube yule aliyemtoa Azam, kile kilichomtoa Azam atafanya Yanga, lakini baadaye akaja kuanza kushuka hasa katika michezo ya ligi kuu. Kasema maneno mengi sana, lakini Yanga kila mchezo akampa nafasi, ampa nafasi, ampa nafasi. Sasa hivi unaona ukiangalia katika ratio watu wanafunga magoli, wa assist, anafunga kama afunge ana assist. Kwa hiyo alipewa nafasi, aliaminiwa, hata kukosea akajua ni makosa atajirekebisha, lakini Baleke hakupata muda huo. Najua wakati mwingine timu kubwa hazimsubiri mtu, anataka performance ya moja kwa moja, lakini sio kweli. Wakati mwingine mtu ukimpa muda naye ana nafasi ya kujifunza.
Ingekuwa sasa wewe ndiye wakala wa Baleke, ungemshauri Baleke aende Namungo ama aende kutafuta changamoto zingine sehemu?
Kama anaenda Namungo kwa matakwa ya kwake mwenyewe ni vizuri. Kwa mfano Juma Shabani si alikuwa Namungo kule, alikuwa Yanga, ametoka Yanga ameenda Namungo. Why not? Kwa hiyo Baleke tuseme anacheza Simba, akacheza Yanga, timu kubwa, na huwezi kwenda Simba au kwa Yanga muda wote milele. Labda kiwango chako ndio kitakuweka pale. Hilo moja. Lakini ana muda pia wa kuprove, kwa sababu hata hizi timu ndogo na kama mchezaji fulani, kwa Simba na Yanga tunachukua wachezaji huko. Wachukua sababu wachezaji katika hizi timu za Namungo, sijui Geita, sijui Kagera, ukiperform vizuri kule kizuri kinaonekana tu. Kwa hiyo Baleke naye ana uwezo pia kwenda kuprove, kuonyesha kama mimi pale Yanga sikucheza kwa sababu ya hiki na kile, lakini uwezo wa kufunga, uwezo kwa nini nao kama mshambuliaji. Aenda akacheze. Lakini kama anapata timu nyingine better than Namungo, well and good, anaenda kwenda huko. Lakini kwa Yanga na Simba ambao unabidi uwaache pengine katika dirisha kubwa. Kwa miezi hii mitano sita iliyosalia itakuwa gharama kubwa sana. Hilo lingine. Lakini lingine ni sokoni nako kuna shida, kwa sababu sasa hivi unaangalia timu wachezaji wengi sana ambao wapo katika viwanja, wapo katika timu zao wanashirikisha katika michuano mbalimbali ya CAF Champions League, CAF Confederation. Kwa hiyo mchezaji, timu kama ipo katika michuano hii, kumuuza mchezaji ama kumruhusu aondoke inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo wanasubiri mpaka mwisho wa season. Hicho nacho ni kitu kinachosababisha sokoni kusiwe busy, hasa kwa timu hizi kubwa. Lakini kwa timu ndogo bado tunaona kuna sajili zinakuja, thank you nyingi, Namungo kule Ken Gold wanajaribu kubadilisha timu zao kwa sababu hawapo katika sehemu salama zaidi, wanajaribu jinsi gani watajipapachua na kusalia katika ligi kuu msimu huu. Ndio maana tunaona wao mabadilishano yamekuwa makubwa, aidha kununua wachezaji ama kuweka kwa mkopo ama kuchukua wachezaji ambao wapo free agents. Kwa hiyo wanajaribu kuweka pale. Lakini kwa Simba na Yanga, Azam mimi naelewa kwa sababu kwa miaka ya karibuni hapa wamepigwa sana, hasa na mapigo mengi yanakuja katika dirisha dogo. Tunaona mchezaji anasajiliwa dirisha dogo haleti impact yoyote, kwa sababu umleta mchezaji katika dirisha dogo moja kwa moja ingia katika kikosi. Na mchezaji dirisha dogo, labda mchezaji mzuri ambaye anapatikana katika dirisha dogo yupo available, unaweza kumnunua, ama mchezaji ambaye pengine ni chipukizi, unajua huyu baada ya dirisha kubwa kutakuwa na ongezeko la gharama, ndio unamnunua kwa ajili ya kumweka. Lakini kununua mchezaji afu kuja pale anakaa kwa dirisha hili dogo, kwa kweli vilabu vingi vinapata hasara.
Kwa dirisha hili dogo la usajili, mchezaji wa kwanza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii juu ya ujio kwenye timu fulani alikuwa ni Feitoto, na hadi hivi sasa inaonekana dhahiri kabisa Simba wamefeli, na kitu ambacho kinafelisha kinasemekana kwamba ni pesa. Pesa imekuwa ni ndefu. Kwa maana hiyo, Tanzania kwa sasa hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikamnasa saini ya Feitoto mpaka pale ambapo atamaliza mkataba wake na Azam FC na yeye pia aamue sasa kuondoka, si ndio?
Kwanza unajua vitu vingine vinatembea tu katika mitandao kama hivi, kama Feitoto anakwenda Simba. Kwa mfano msimu uliopita pia, yani, I mean dirisha kubwa uvumi ulikuwa mkubwa sana, Feitoto to Simba, from Azam to Simba. Lakini Simba wenyewe kupitia mwenyekiti na wa klabu ya Simba na Simba wenyewe walisema kwamba sisi hatujawahi kumapproach Feitoto. Feitoto mwenyewe na Azam wanasema sisi hatujawahi kupata ofa yoyote kutoka kwa Simba. Lakini habari kwa nini zivume kwa Feitoto? Watu wanaona pengine Feitoto anafiti akaenda pale Msimbazi. Kwa hiyo ukisema kwamba wamefeli, wamefanya nini, huo ni mpango wa kwanza. Lakini mpango wa pili, Feitoto na ukiangalia kwa mfano Azam. Azam ni timu ambayo bado ina dream kutokana na point alizokuwa nazo 36 kwa 40, bado anaona kuna nafasi ya yeye kupambana na kwenda kutoa ubingwa pengine au kuchukua nafasi za juu.
Kwa tafsiri yake kwamba
Mchezaji kama Feitoto ambaye anaisaidia Azam kwa asilimia sasa hivi ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa assist.
Yes.
Ukimuuza kwa dirisha hili unatarajia nini kwa timu yako? Kwa hiyo na Azam na I don't think kama nao watafikiria kama kumuuza Feitoto kwa wakati huu sio rahisi, kwa sababu na wao pia wana dream aidha kupata ubingwa ama kupata nafasi za juu, na Feitoto ndo ataipeleka huko.
Ya tafsiri yake kwamba Simba wakiamua kumtaka Feitoto muda saa yote anaweza akang'oka.
Siwezi nikasema hivyo kwa sababu na Azam nao pia unaweza kumtaka, lakini Azam asimuuze.
Yes.
Unajua yule mchezaji ana mkataba na Azam. Simba hawezi kumchukua kimabavu, lazima wafanye negotiation na klabu yake, Azam wakubaliane, wauziane ama wafanye chochote. Lakini pia hii habari kila siku inazungumzwa na inatajwa kwamba Feitoto amefungwa na mikataba ambayo itakuwa sio rahisi kwa wakati huu kwenda klabu nyingine ya Tanzania, labda atakapomaliza mkataba wake. Lakini hakuna mkataba ambao hamna mchezaji ambaye hanunuliwi, hakuna mkataba ambao uvunjwe. Lakini ninachomaanisha kwamba Feitoto na Azam, I don't think kama wao wanafikiria hasa katika dirisha hili dogo kumuuza katika klabu ya Simba ama kumuuza katika klabu nyingine, kwa sababu wakati mwingine naye Azam wanaangalia Simba kama rivals wake katika ubingwa, mbio za ubingwa, naye pia anataka Simba anaongoza ligi, alafu Azam yupo nafasi ya tatu, tofauti yao alama 4. Unapomuuzia silaha yako unamuuzia Simba, means unamwambia Simba go go, kachukua ubingwa, wewe dream kitu kama hiko. Feitoto angekuwa katika timu ambazo haipo mbio za ubingwa, zipo kawaida tu, ningewaza kitu kama hiko. Lakini kwa siasa za Tanzania, Feitoto kwenda Azam inawezekana, lakini I don't think kama Azam kwa wakati huu wapo tayari kumuuza, na sijui kama wamefikiria hivyo hasa katika klabu ya Simba.
Yes, sir. Simba wamekuwa na performance tofauti. Nyumbani ni performance nyingine na ugenini performance nyingine. Unadhani hii ina faida kiasi gani kwa upande wa Simba?
Unaposema nyumbani wanacheza na Namungo, wanacheza na KMC, timu ambazo zinajuana na michuano hii local, michuano, lakini international wanacheza na timu kubwa, lazima kule na wewe ubadilike. Na sio Simba tu, yani ndo formation ya ama formula ya mpira ilivyo, kwamba unapocheza nje kwanza unacheza kule na bingwa ama mwenzako ambayo amepata nafasi za juu anawakilisha taifa lake. Wachezaji very experienced na wachezaji wenye uwezo wanazocheza timu. Ndio maana hata nao pia wanabadilika, wanacheza the way mashindano yanavyoruhusu. Katika ligi unacheza hivi, katika michuano ya kimataifa lazima utabadilika. Hata huko barani Ulaya tunaona pale England anavyocheza na tofauti anavyocheza katika Champions League. Kwa hiyo Simba ukiangalia nyumbani locally, wachezaji kwa wanajuana, viwanja, sio marefari kila siku manunguniko na ya maamuzi, wachezaji hivi na hivi yanatokea, lakini katika kimataifa hakuna kile. Kwa hiyo kujikaza na kupambana, na Simba wanakwenda ugenini wanapambana. Na ukiangalia unapoenda ugenini, kwanza kitu kimoja, Simba akicheza timu yote ya Tanzania hapa, ukitoa labda ukitoa Yanga, pengine kwa timu nyingine ukitoa Yanga, Simba lazima iwe timu ya kwanza uwanjani. Naposema timu ya kwanza, na maana wao ndio watakuwa wanaanzisha kwa kila jambo, mashambulizi, kushambulia, kufanya nini, wewe utajibu. Ukienda kimataifa, hasa nje, mchezo wa nje, Simba naye pia anakuwa timu ya pili uwanjani, timu ya kwanza inakuwa ile wenyeji. Kwa hiyo anamwacha acheze mpira yeye, Simba atacheza kwa timing kusudi apate matokeo. Simba na Yanga wanapocheza inategemea nani yupo fiti. Wakati mwingine Yanga yupo fiti anakuwa timu ya kwanza, wakati mwingine Simba yupo fiti anakuwa timu ya kwanza, ama mgawanyiko wa mechi wame approach vipi. Simba na Yanga wanapocheza hapa nyumbani, wao wanakuwa timu ya kwanza. Timu ya kwanza kiwanjani ni ile timu ambayo wewe unajibiwa kile unacho, yani swali wewe unauliza maswali kwa ile timu nyingine, ile timu nyingine ina kazi ya kujibu. Lakini ukienda ugenini unapishana naye, kwa hiyo kupishana naye sometimes unakaa nyuma usubiri anakujaje na wewe utajibu mashambulizi yake, tofauti na hapo nyumbani. Ndio maana kuna utofauti mkubwa wa kucheza nyumbani na kucheza kimataifa.
Sawa. Lakini pia Simba, kocha wa Simba amekuwa kama na rotation fulani ya kikosi. Leo hasa safu ya ulinzi, leo anaanza kaanza na Shabalala, kesho akaanza na Nouma na tunaona Simba inashinda. Hivyo kwa hiyo swali yake ina maana kwamba sasa Simba ina kikosi kipana kiasi hicho.
Unajua, unapokuwa na wachezaji wanaolingana viwango, wenye level sawa, kwanza rotation katika timu yoyote ni kitu cha msingi sana. Hii inawapa nafasi wachezaji kupumzika na inawapa nafasi wachezaji kujifunza pia. Lakini pia hata ukipata injury, ukipata sijui suspension, inasaidia kwa sababu mchezaji ambaye anacheza mbadala huyu ambaye amebidi suspended ama amepata injury, yeye hatakuwa mgeni na wala hutokuwa na wasi na kiwango chake. Kwa mfano ukimwangalia Shabalala msimu uliopita akiwa nje Shabalala, wewe unashika kichwa nani atakuwa atamsaidia Shabalala. Lakini kwa sasa huwezi kwa sababu Nouma anacheza vizuri na performance yake, mmoja wa wachezaji ambao anaperform vizuri ni Nouma, lakini hapati namba mara kwa mara kwa sababu namba yake na mtu, namzungumzia Shabalala. Kwa hiyo kikosi kipana, maana sio idadi nyingi ya wachezaji, wachezaji wenye ubora unaofanana. Akitoka huyu akiingia huyu, the same like, ama mapishano yanakuwa madogo sana. Hiyo ndo dhima ama ni maana ya kikosi kipana. Lakini kuna wachezaji wengi ambao mpishano wao ni mkubwa, inakuwa haina maana kwa sababu kama mchezaji mmoja hachezi alafu leo hayupo, anayekuja kukava nafasi yake ni far better 80. Huo ndo usajili na huo Simba kwa sasa katika upande wa beki wa kushoto akicheza Nouma atakuwa noma, akicheza nani, akicheza Shabalala inakuwa noma pia. Kwa hiyo kwa upande wa beki wa kushoto unaona kama wamejipata katika sekta hiyo.
Musa Pini Pini Kamara ndani ya Simba ana mpinzani au hana mpinzani kwa sasa?
Mpinzani yupo. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Mimi binafsi bado naamini katika ubora wa kipa Aishi Manula. Hajawa surplus kiasi hicho. Lakini tu Uaminifu katika mioyo kati ya wanasimba na Aishi, pengine hicho ndio kinachangia, lakini Aishi ndani ya milingo mitatu bado yupo bora, kwa sababu tuangalie Aishi katika michuano ya AFCON silifanyika mwaka jana mwezi Januari kama huu. Katika magolikipa ambao walikuwa wameonyesha ubora wa michuano ya AFCON msimu uliopita ni Aishi Manula. Msimu uliopita mwezi Januari kama huu, AFCON ya Ivory Coast alikwenda na kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Angalia mechi dhidi ya ya Congo, angalia mechi dhidi ya Zambia, angalia mechi dhidi ya Iran, ya Morocco. Aliperform vizuri sana golikipa. Aliporejea akapata bahati mbaya kuwa na majeraha. Alipokuwa majeraha kabla hajachanganya akapata bahati mbaya kucheza mchezo dhidi ya Yanga na akafungwa goli 5, kitu ambacho kilimuondoa uaminifu na baadhi ya watu wa Simba. Lakini akikaa golini Aishi Salum Manula, kama kuna kuaminiana na anaamua acheze, bado atakuwa ni mshindani mkubwa sana wa Pinipini, kwa sababu bado ubora wa nini, kila mtu anajua na kitu chake kilicho bora kati ya hawa wawili. Na kwa nini Pinipini kwa sasa anacheza sana? Kwa sababu amekaa anafanya vizuri, na sehemu ambayo mara chache sana kufanya mabadiliko ni sehemu ya nyuma, hasa golini. Kama golini umemweka goalkeeper ambaye anaonyesha ubora, sio sehemu ya kuchezea kujaribu kila goalkeeper. Na hiyo ni jadi ya walimu wote duniani. Ulivyo upo Simba, unaona sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga, Yanga wana kikosi bora kabisa kuliko Simba. Lakini Simba kwa nini wanafanya vizuri? Simba wanajenga kikosi chao na wanajenga katika hali ya uzuri, kwa sababu katika ujenzi bado wanapata matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo wanaendelea kujenga kikosi chao, na pengine msimu huu kama wanapata taji well and good, lakini wanaendelea kujenga kikosi chao, na msimu ujao watafanya marekebisho machache ambayo yameonekana msimu huu ili kuwa na kikosi bora. Kwa hiyo hawapo mbali sana na pale ambapo Simba wanafanikiwa.
Kama sehemu gani? Kama sehemu gani unarekebisha Simba msimu ujao?
Of course kuna maeneo lazima kufanya mabadiliko. Kwanza Simba hawajapata clinical finisher. Clinical finisher na maana kwamba yule mchezaji ambaye hasa katika hao ma center forward, washambuliaji wa kati, ambaye ukijua huyu akiwepo, akipatikana nafasi ataweka, kama si nafasi moja pengine imepatikana huyu anaweka hapo bado. Lakini pia na unaona huyu anaanza kuingia katika mfumo nani,
Aua.
Ateba, pengine no, not Ateba, winga kutoka Kongo nani,
Winga
huyu alimsajili safari hii Mpanzu, pengine kama anaingia katika nini yake.
Mpanzu.
Najua Simba ukiangalia msimu ule wa Simba ambayo ilikuwa na front four pale mbele, kuna Meddie Kagere, kuna Chama, kuna Miquissone, kuna pengine kama Kagere yupo anacheza Boko. Ukiangalia kule mbele, yani wembe ulikuwa mkali sana, na frontman wao alikuwa Kagere, unaelewa? Miquissone anachangia magoli, assist nyingi, magoli ambayo decisive goal anafunga, mchango wake kwa mkubwa. Lakini walipomalizana na Yanga, walimwacha akaenda wapi? Akaenda Geita.
Geita Gold.
Kacheza pale miezi 6, Simba akamchukua, ikabakia historia. Unaelewa kitu hiko? Kwa hiyo hata yeye Baleke anaweza kwenda Namungo akaperform, aidha akaja Yanga, Simba tena, ama akaenda nje ya timu hizo, lakini performance. Kwa hiyo kwa timu unakoenda, hilo la kwanza. Kwanza heri uende sehemu ukacheze, hilo la kwanza. Lakini kama unamtendea haki, unajua katika usajili wetu wa Tanzania hasa vilabu vili kuna siasa nyingi sana. Ukianza kuangalia, je, usajili wa Baleke ulikuwa unahitajika? Hilo ndio tunaanza kupata jibu sasa hivi. Ulikuwa unahitajika kwa Yanga kwa wakati huo, ama walisajili tu mradi kwa sababu yule mchezaji alicheza Simba na nini, pengine aenda karudi akaenda sehemu yote wakamsajili. Walikuwa na matakwa, kwa sababu ukiangalia hata nafasi wachezaji ambao hawajapata nafasi ile proper ya kufikia hatua kumhukumu ni Baleke. Amepata nafasi nusu nusu ambayo huwezi ukaunganisha ukatoa na hukumu kwamba huyu amefeli Yanga ama amefeli. Hakukuwa na kupeana nafasi kati yao wawili. Mwisho wa siku kama wameshindwana kwa njia yoyote nyingine, kuachana ni vizuri kwa sababu kumpa nafasi akajaribu sehemu nyingine. Lakini mimi binafsi naona Baleke hakutumika vya kutosha kiasi kwamba unasema kwamba huyu hata iweje hapa hana cha kuwa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.